Ambao limewakamata wamekaidi watuhumiwa tamko la jeshi la polisi ambao wakiwa wanaendelea kuyapanga tamko la jeshi la polisi kufanya maandamano kuyapanga ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku maandamano hayo kwa sababu ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa kulingana na swala ambalo nimelieleza.
Wamekaidi, lakini kutaka wakiwa wanaendelea lakini kutaka kufanya ambazo jeshi lilizitoa watuhumiwa hawa Watuhumiwa hawa 14,
Ni kulingana na swala ambalo nimelieleza
lakini
ni wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho, akiwemo baadhi ya viongozi Freeman wa chama hicho Mbowe, akiwemo Tundu Aikaeli Mbowe,
14, lakini wamo Aikaeli Freeman Antipas
LISSU
Tundu,
lakini pia yumo LISSU Godbless Lema, lakini pia yumo Godbless.
Antipas
Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha.
Lema.
Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha hayo maandamano na kujaribu, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter Lazaro, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter.
Na kujaribu kufanya hayo maandamano Peter Lazaro
Amekamatwa pia Revocatus Theodori Mlai Ngolongi, amekamatwa Paulo. Yupo pia mtu Musi ambaye amefahamika kwa jina Shabani la Shehe Mabela Omar Kinda Faki, amekamatwa pia Revocatus Abubakar Abedi Dori Mlai Emmanuel Ruben, kamatwa Paulo Tobi
Teodi Musi
Sylvester Gaspar Shabani Rael Peter Mabela Kinda
Bundala
Mary Isaac Nungu Abubakar Abedi, yupo pia Bakari Habibu Emmanuel Ruben na Mary Sylvester Bakari Habibu Salum Rael Peter Hawa Bundala Mary Isaac Nungu ni baadhi ya watu ambao yupo pia Bakari Habibu Salum tunawahoji na Mary tunawashikilia Bakari Habibu Salum ili tuone taratibu za kisheria.
Salum Tobi Gaspar tayari hawa
Ni baadhi ya watu zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana tunawahoji na katazo tunawashikilia ambalo jeshi la polisi lilitoa kulingana na matamko yao mbali taratibu za kisheria ambayo yalikuwa na zinatuelekeza nini cha kutishia kulingana na katazo ambalo jeshi la polisi lilitoa ambalo ndilo walichagua na matamko yao mbali mbali
ambao tayari ili tuone mbali na viashiria vya kufanya kuvunjika au kuhatarisha kwa amani katika jiji la Dar es Salaam kulingana kwamba watafanya maandamano hayo
ambayo yalikuwa na viashiria vya kutishia linauhabarisha kuvunjika au kuhatarisha watu hawa wamekamatwa katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndilo walichagua kwamba watafanya maandamano hayo kwamba wametekwa.
Kwa hiyo jeshi la polisi rasmi umma kwa amani na wanahojiwa, na taarifa zinazozagaa mitaani Kwa hiyo jeshi la polisi
Kama ambavyo imekuwa desturi linauhabarisha umma sio za kweli.
kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo
Watu hawa wamekamatwa, watu hawa na wanahojiwa, wamekamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea na mahojiano yatakayozingatia misingi ya kisheria.
na taarifa zinazozagaa mitaani kwamba wametekwa kama ambavyo imekuwa desturi kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo sio za kweli.
Wito wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamekamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea na mahojiano yatakayozingatia misingi ya kisheria.
Watu hawa wananchi wasiwe na hofu kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukiwaeleza waendelee na shughuli zao mbali mbali.
Wito wa jeshi la polisi za kiuchumi kanda maalum ya Dar es Salaam,
Lakini za kijamii, wananchi wasiwe na hofu kama ambavyo mara kadhaa na ulinzi huu sio wa jana, au wa leo au wa kesho.
ulinzi umeendelea kuimarishwa kwa kiwango cha juu. Tumekuwa tukiwaeleza waendelee na shughuli zao mbali mbali. Jukumu la jeshi la polisi za kiuchumi, kikatiba, za kijamii, kisheria, ulinzi umeendelea kuimarishwa kwa kiwango cha juu, na ulinzi huu sio wa jana au wa leo au wa kesho, kuhakikisha mali zao halali zinaendelea kulindwa kikatiba, kisheria.
Lakini kuona watu wanaendelea kufanya shughuli zao bila hofu, lakini pia jukumu la jeshi la polisi
Kwa ndugu waandishi, nikaona watu wanaendelea, hicho ndicho ambacho kimetokea mpaka muda huu, na narudia taarifa, lakini pia kuhakikisha mali zao halali zinaendelea kulindwa, bali wamekamatwa na wanahojiwa Kwa mujibu wa sheria kuhusiana na katazo ambalo jeshi la polisi lilitoa kuhusiana na matangazo ya maandamano ambayo baada ya ufuatiliaji wa baadhi ya kauli zilizokuwa zikitolewa na viongozi wakuu wa chama hicho kwa mujibu wa sheria kuhusiana na katokea ambalo jeshi la polisi lilitoa kuhusiana na matangazo ya maandamano ambayo baada ya ufuatiliaji wa baadhi ya kauli zilizokuwa zikitolewa na viongozi wakuu wa chama hicho tuliona vinaashiria
kwa kifupi sana, kufanya shughuli zao bila hofu, za kwamba watu hawa wametekwa sio za kweli. Kwa ndugu waandishi, Kwa kifupi sana, hicho ndicho ambacho kimetokea mpaka muda huu, na narudia taarifa za kwamba watu hawa wametekwa sio za kweli, bali wamekamatwa na wanahojiwa tuliona vinaashiria kutokea kwa uvunjifu wa amani. Nawashukuru kwa kuja na kwa kunisikiliza.
Afande, tunaweza kuuliza swali?
kutokea kwa uvunjifu wa amani.